Hadithi hii Al-Allamatu Al-Qari Ali Al-Qari Al-Harawi Al-Makki Al-Hanafi rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake Mirqat Al-Mafatih Sharh Mishkat Al-Masabih, kwenye sharhi ya Mishkat ya Imamu Al-Qari rahimahullahu ta'ala, alipokuwa anaisherehesha hadithi hii, hadithi ya Abi Huraira, kwenye mambo ya kumchagua mume, akasema rahimahullahu ta'ala, qauluhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid. Kauli ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliposema wale wenye dini na tabia wakiachwa kuozeshwa wakanyimwa wake kwa makusudi, itatokea fitna kwenye ardhi na ufisadi mkubwa. Anasema wa fasadun arid ay dhu ardhin ay kathir, itakuwa ni ufisadi mkubwa mwingi. Kwa nini? Anasema liannakum in lam tuzawijuha illa min dhi malin au jahin wa rubbama yabqa aktharu nisaikum bila azwaj wa aktharu rijalikum bila nisa fayakthuru aliftitanu bizina wa rubbama yalhaqu alawliyaa arun fatahiju alfitanu walfasadu ويترتب عليه قطع النسب وقلة الصلاح والعفة. Anasema rahimahullahu ta'ala al-Allamatu al-Qari Ali al-Qari kwamba ikifikia mahala watu wakaacha kuwaozesha wenye dini, huyo kijana mwenye dini ikiwa hatoozeshwa na ikawa wenye kuozeshwa ni wale wenye vyeo na mali, kwa maana ikiwa wenye kuozeshwa kwenye jamii ni watu wenye mali na watu wenye vyeo, anasema pakifanywa hivyo inawezekana wakabakia wanawake wengi bila ya wanaume, kwa kuwa wenye mali na wenye vyeo ni wachache. Ikiwa watu hawaangalii dini, wanaangalia mali, wanaangalia vyeo, ndio mtu anaozeshwa. Asema rahimahullahu ta'ala, watabakia wanawake wengi bila ya wanaume, lakini pia watabakia wanaume wengi bila ya wake. Asema fayakthuru aliftitanu bizina, jambo hili sasa litakithirisha kufitinika kwa uzinifu, uzinifu utakuwa mwingi. Wa rubbama yalhaqu alawliyaa arun, na pengine ikawafika mawalii aibu. Naam, wakawazia watoto wao kuwaoza watu wenye dini, wakisubiria watu wenye pesa na vyeo, wakapata aibu kwenye familia. Ikawa kutwa mtu analea wajukuu wa zinaa, kwa sababu kuna wanaume wa aina fulani, yeye ndio anawasubiria. Sasa hawajawapata hawa, hawaozeshi. Ikawa nyumba imejaa wajukuu wa zinaa watupu, au watoto wa kike wasiokuwa na maadili, kwa kuwa wamekosa wanaume wa kuwa chini yao wenye dini. Kwa ikakithiri fitna kwa sababu ya zina, lakini pengine hao mawalii wakapata aibu kama nilivyosema, na fitna zikawa nzito na ufisadi ukawa ni mkubwa kwenye ardhi, na pengine nasaba zikavunjika na manufaa as-salah, kule kutengenea kwenye jamii kukakosekana, na kule kujizuia na maasi pia kukakosekana kwa sababu ya kuwazuia wenye dini kuoa. Huu ni ushauri wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wal-Allamatu al-Qari anautilia mkazo kwamba hili likiachwa hili, ikawa watu wanaangalia mali zaidi na kuangalia vyeo, wakaacha kuangalia dini na tabia, ufisadi utakuwa mkubwa mno kwenye jamii zetu. Na hali tuliyokuwa nayo kwenye jamii zetu ni kwa sababu ya haya. Leo kuna balaa kubwa kwenye jamii, maasi yako wazi, ni kwa sababu watu hawachungi haya.